Yes, uhali gani mtazamaji wa M15 TV? Karibu kwenye ripoti za mapema kabisa asubuhi tulivu kutokea hapa katikati ya jiji la Dar es Salaam, Posta Station. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi mazuri ya kimichezo, lakini ikumbukwe leo ndio ile tarehe 22 ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na wadau wengi sana wa michezo hapa Tanzania, hususan mpira wa miguu. Ikumbukwe timu ya taifa ya Tanzania leo inashuka dimbani majira ya saa 2 usiku dhidi ya Morocco katika hatua ya mchezo wa kwanza wa robo fainali kwa upande wa timu ya taifa la Tanzania na Morocco pia, ambapo leo je, ni Tanzania ama Morocco kwenda kufuzu hatua ya nusu fainali katika michuano hii ya CHAN. Langu jina ni Jonas Jones, lakini nyuma ya kamera yuko Fabiano JR. Tuko na Habibu mwanachama wa klabu ya Simba, lakini mdau mkubwa sana wa michezo. Na ikumbukwe jana majira ya saa 2 usiku bwana, tumeshuhudia Simba Sports wakimtambulisha Neo Maema kutokea Mamelodi Sundowns. Tuko hapa na Habibu. Habibu bwana, habari ya asubuhi?
Nzuri, vipi hali ndugu yangu?
Shwari, mambo yanakwenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya.
Sawa sawa. Bwana Habibu, yako mengi sana ambayo yamejiri, lakini kubwa tutaangazia Taifa Stars michezo ambayo imepita Taifa Stars na timu ya taifa Morocco. Je, matumaini yapo?
Kwanza nashukuru sana kwa kunioji kwa swala kwanza la uzawa la kuhusu timu ya taifa. Timu ya taifa tunashukuru Mungu kutokana na makocha kwanza na usikivu wote kwanza kuelewana, na tunaomba vivyo changamoto wawe nazo na wachezaji wao walio moja kwa mechi ya leo, sababu katika mechi ya leo ndio mechi muhimu kuliko mechi zote walizoanza kuzicheza, sababu mechi ya leo ndio yenye mshikamano kujulikana Tanzania ipo wapi na wachezaji wapo wapi katika nchi ya Tanzania. Sababu katika vitu vyote vilifanyika hamna kitu walichokikosa wao. Mama akajitahidi kujenga viwanja, akawagea kila kitu walichokihitaji wanakipata. Mechi zingine zimekwenda, lakini katika mechi ya leo ndio ina muhimu katika mechi zote wapigania. Bwana Shabalala Kapombe anakuja huku Faitoto, huku Sopu, huku Kagoma na wenzio wote wengine waliokuwa katika listi hizo zote walitokea hamu waliokuwa nao tokea mwanzo. Mpira leo atakiwa acheze kwa usikivu sana, na mpira leo atakiwa acheze kwa ushirikiano, na mpira leo usiwekane uvivu. Ukimwona mwenzio kasogea sehemu fulani katika gap, nao unasogea pale kwa karibu kukava ile sehemu, lile pengo aliloacha mwenzio. Sababu ile timu wenzetu taifa lao ni timu moja ni mzuri sana. Sisi tunaweza kujitumua kujulikana, lakini wenzetu washajulikana muda mwingi. Naelewa bwana. Sasa leo makocha wasiwe sana wakachukulia kama ile swala kulichukulia dharau, kama ile mechi iliyopita ya mwisho ilikutaka tukapata pointi moja, ile swala liache kabisa. Tano sana mkubwa.
Mwitikio wa mashabiki Habibu, katika mechi zilizopita umeonekana kuwa ni mdogo sana kiasi ambacho watu wengi wanajiuliza kunani mashabiki wa timu ya taifa la Tanzania Taifa Stars. Pengine leo unazungumza nini kuelekea mchezo wa leo? Zungumza na mashabiki wenzako bwana Habibu, kuwahamasisha watu kwenda kuujaza uwanja. Tiketi 40,000 mama ameshamalizana nazo.
Unajua, kwanza nashukuru sana kwa kunioji swala hilo. Kuna mechi za kwanza zetu tulofanya awali pale, mimi na mwenzangu Lasol shai kumzungumzia msemaji wa timu ya taifa. Msemaji wa timu ya taifa anakuwa sana yupo nyuma.
Msemaji wa shirikisho la mpira miguu.
Shirikisho wa timu ya taifa, shirikisho la miguu, anapenda sana kuwa nyuma. Muone mwenzie Ahmed Ally, muone Ali Kamwe. Wale si kama wajifanya vikatuni kutokana na majukumu waliopata. Unajua kuna majukumu ukipewa mwenyewe ile kazi, kuna sehemu unaajiriwa swala lile. Usichukulie kitu fulani cha aibu. Yule Ahmed Ally kutembea sehemu, kila sehemu anatembea juani, anapita kwa mama ntilie, sehemu gani anakwenda, ile ni kazi yake, kaichagua mwenyewe na kazi ile kaikubali. Mpaka unakuta watu sasa hivi wanakuwa maarufu. Huyu alikama mara ya kwanza alikuwa anamcheka Ahmed Ally, anatembea, anapita hivi spika azunguka zunguka kama siwezi, akamwenye mmoja naye akaja akatembea. Kuiga jambo sio hoja, au kuiga jambo sio mjinga. Unaweza ukaiga jambo pengine ukampikule mwenzio ukawae zaidi kuliko alioanza. Unaelewa bwana? Waona wakakaa ndo wakaita watu wawili na wakatafuta watu wakatembea nao kwenye matamasha na sehemu zote wanazunguka kwa ajili ya swala lile. Kwanza swala hilo nashukuru sana kuwapa heshima wale watu na kuomba wale watu waliokuwa wanalalamika na walikubaliana nao kwa pamoja. Naomba changamoto. Sasa pale kuna vitu viwili pale sitavihitaji. Japo ile swala wafikie. Swala la kuvaa jezi zetu kwanza, kitu cha kwanza.
Jezi za Simba, za Yanga, sijui za Azam, sijui za Mtibwa, za nani, sijui za JKT pale kiwanjani pale, vitu hivyo visitakiwe. Leo mechi ya leo, kama mtu una jezi ya taifa, vaa hata fulana yako ya kawaida, nenda nayo kiwanjani. Uwezo ukachukua pale jezi ya Simba na Yanga unakwenda pale pale, tupo katika tamasha zile pale, tupo katika kugombania utaifa wetu. Utaifa kwanza, baadaye ligi yetu ikianza tutakwenda mwe jinsi tulivyo. Na leo swala mchezaji fulani kama kafanya kosa, tusipende mchezaji wa Simba sijui wa Yanga, swala lile liache. Leo tupo sehemu fulani katika mwamko wenginewe, na kila kundi litapokuja pale na Kigoma, kama mtu atakuja na Tokomile, mtu atakuja na Mnanda, mtu atakuja na Kigoma cha Uruguay, ana ni kitu chochote, watu wawaruhusu wapite mwendani sehemu yote, akae apige ule mziki na watu wanarukaruka. Sababu mle ndani unatakiwa mtu kuanzia mwanzo mpaka mwisho watu wana hoi. Sababu jinsi utavyocheza mle ndani watu wanarukaruka, wachezaji ndio watapata anasa mzuri la kufanya kitu kitazama huko nyuma ule umati uko pale vile wakae. Na wachezaji vile waheshimu watu wanaokwenda pale. Mtu amfikirie mtu atoka pale saa 4 mpira ushakwisha. Mpaka afika nyumbani kwake saa 6 kwa ajili yako wewe kuja pale katika timu ya taifa. Sasa wale makuzi wasitutetee. Wafanye jambo la kuwafurahisha wananchi wao. Watanzania tujazane, tuwe pamoja. Alafu na Mungu kajalia walifanya upenzo mkubwa sana kumkumbuka Waziri Mkuu ndio kuwa Kassim Majaliwa mgeni rasmi.
Amepewa dhamana.
Amepewa dhamana kwanza kuwa pale ni kinara katika zamana, damu na wao yote kaibeba yeye. Sasa kama kaibeba yeye pale jukumu lile bendera ya taifa mbele ya waziri mkuu wa nchi hii, basi wachezaji wampende baba yao yupo pale juu.
Kabisa kabisa.
Sababu pale japo atavaa suti, lakini ataka suti yake pale vile na hivi vile iroe. Sababu mtafanya vizuri leo atanyanyuka pale kwenye kiti kidogo, atatoka ule maarufu wake aliokuwa nao, cheo alichokuwa nacho, atashangilia sababu yeye ni mwana michezo.
Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Unaona bwana, mtu wa mpira. Sasa kama yeye ni mtu wa mpira, lazima na vitu watu wavipendezana vyavo.
Sawa sawa.
Tunaomba swala hili moja. Nawashukuru sana washabiki, twende zetu tukaibebe timu yetu, tuwape anasa ndugu zetu. Kuna wazee wale watoto zenu, kuna wengine wale pengine ni wajomba zenu, basi tuwe nao pamoja katika ushirikiano katika mechi ya leo.
Wengi wanaingiwa na wasiwasi kwamba pengine Morocco kwa namna ambavyo walianza na walipofikia ni kwamba ni timu ambayo huenda inaweza ikaleta maajabu kwa hapa Dar es Salaam leo na kuleta vilio vikubwa sana.
Maajabu wanaweza kuleta sababu ya nini? Katika mechi tuliocheza nazo, tuliocheza sisi wanaziona mechi zetu. Na makocha anatakiwa kila mtu anavyocheza na mpinzani wake hanatizama naye mbinu gani wanazotumia. Na sisi tutatumia mbinu gani wanazotumia yeye. Sasa pale wachezaji wa makocha wetu pale watatu, kuna Hemed Morocco, anakuja Mgunda, alafu anakuja huyu msemaji wetu na Julio. Unaona bwana? Kocha. Sasa wote wasio wagumu kupeana mawazo, kuna sehemu kama alivyokosea pale, wao moja kwa moja kuitana kwa mwale jana na kuijadili hapo hapo. Wasichukue muda mpaka tukapata kilio ndio nambadilisha mtu. Sio leo tunahitaji. Wao na maamuzi magumu. Kwanza walivyowapanga wachezaji vile na vile wao na vile na maamuzi magumu kuwaeleza ukweli. Sababu wao watavyofanya vizuri leo, wale makocha wetu wanajiuza. Naelewa bwana, sababu wao ndio wanabeba nembo ya taifa. Adamu na vile na wao wanaibeba. Sio waziri tu, paka wao vile na wahusu. Sasa kujiuza kwao ndio vile. Na tuoneshe juhudi kama Watanzania vile vile wanakwenda kusomea mambo ya mipira, kumbe makocha vile Tanzania tunao.
Habibu, tukihama kwenye upande wa Taifa Stars, tunafahamu ya kuwa jana kulikuwa na taarifa ambayo iliwekwa kwenye ukurasa rasmi wa klabu yako pendwa ya Simba Sports Club. Wamemtambulisha Neo Maema kutokea Mamelodi Sundowns. Mwanzo ilikuwa ni tetesi na hatimaye wameweza kumtambulisha Neo Maema. Ni unamzungumziaje Neo Maema, na kwa namna ambavyo umewahi kumsikia ama kumtizama, ni mchezaji kweli ambaye anastahili kuipambania nembo ya Simba?
Anastahili. Sababu ni mchezaji mmoja ni mzuri, hamna mtu asomjua katika taifa la Afrika asomuona. Sababu kacheza mechi ya kimataifa na kila mtu kamuona. Si mgeni kwao na si mgeni katika sura zao na si mgeni katika tamasha lao, katika jinsi ya kumuona. Kwanza sisi tunamshukuru sana kwa viongozi wa Simba kumtafuta yule mchezaji na kumpata, sababu tulikuwa tunakiwa na namba kama zile tulikosa nazo, lakini tuko nazo kwa sasa hivi. Tunaomba ushirikiano wawe nao. Ni mchezaji mmoja ni mzuri sana.
Kwa namna ambavyo umemtizama unahisi pengine anaweza kwenda kutoa majibu. Wanasema yule ndio mbadala rasmi wa Clatous Chota Chama na wamempa jezi namba 10.
Yeye mwenyewe kwanza Chama anamjua huyo naye Maema.
Chama.
Maema anamjua. Sasa kama anamjua, tunataka na sisi atulishe vitu kushinda za Mzambia za Chama. Na hivyo vitu kutokana na wenzake wote wapo pale mbadala, naona itakuwa ni game moja mzuri sana, atakuwa mchezaji mmoja mzuri sana atawika katika midomo ya watu Tanzania.
Sasa Watanzania ni watu ambao wanapenda sana mpira. Pengine labda pressure mashabiki, kuna namna unahisi hii inaweza ikamuathiri Neo Maema, kwa maana ametoka kwenye timu ambayo yeye kule ni kushinda tu Mamelodi Sundowns, lakini huku kuna nyakati ambazo zinakuwa ni ngumu, na nyie mashabiki bwana mchelewe kuwasha moto.
Unajua siku zote ndugu yangu, kama kitu kizuri unakiona, unapenda kulizika nacho na kile kitu unakipenda. Hamna mtoto mwana habari wa kupenda mpira, ile kile kitu anachokipenda afu kinafanya vibaya, hamna mtoto analizika, hakuna. Unaelewa ndugu yangu? Kama klabu inafanya vizuri, unaipenda ndani ya nafsi yako, basi moyo wako kila ukikaa unakuwa na burudani. Unaona raha. Sasa ndani ya viongozi kwa sasa hivi tunavyokwenda katika muamui, katika taarifa hizi, naomba wao liwe moja lisio na ubinafsi wa kutegana, mwingine katoka hapa anapeleka mambo mengine sio na maana, lao liwe hili moja. Upekenyo hatutauhitaji kwa sasa hivi, kama kilio tulishavipata sana. Tusiwa hadithi za kuhadisia wachezaji, alafu viongozi wenyewe mnakuja kuharibu wachezaji. Swala hilo tutalipenda.
Wito wako labda kwa wanachama wenzako, kwa maana mnaenda katika tamasha la Simba Day kwenye uzinduzi wa jezi, na taarifa umeisikia bwana, tarehe 27, jambo kubwa.
Hilo jambo hilo sio la kulisikia tena, hivyo limechelewa sana kwa utaratibu wetu sisi, tunakuwaga mwezi wa 8. Sema kutokana na michuano hapa chani hapa ni taarifa nzuri sana kwetu sisi Simba.
Umechelewa.
Kila ikifika tarehe hiyo inakuwa kama ni sikukuu yetu. Tushalizoea, sio wageni na jambo lile. Kwa jambo lile tunalipenda sana, linapofika wakati wake tunakuwa na furaha kubwa sana kuliko swala lingine lolote.
Hii ndo anzilishi.
Na sisi ni waanzilishi kwa lile jambo lile. Kwa tunapendezewa nalo sana ndani ya nafsi yetu. Na msemaji wetu moja kwa moja mpaka sasa hivi kwa anaombea hata iwe kesho asubuhi aanze kulizungumzia hilo jambo. Hana kinywa cha kudondosha maneno.
Habibu, usajili mnafanya, lakini lawama tusubirie safari hii zile nyimbo za GSM anadhamini timu 8, GSM anadhamini timu 10 hatuzisikii, tutegemee kuzisikia tena kama mambo yatawaendea vibaya safari hii.
Unajua siku zote ukiona jambo linahadisiwa katika midomo kufika watu 10 au 15, unajua ile jambo lipo lina usahihi wake. Lina usahihi wake, ile jambo lipo. Sisi tuliwahi kuchukua kombe miaka 4. Milioni tatu aliwahi kusajili vyao, aliwahi kuchukua timu kama 4 kuzidhamini. Uliona mpira unapigwa tu. Sasa ukitaka kama vile liwe kama vile tunavyostahili sisi. Wewe una klabu yako, penda klabu yako, penda uliokuingia nao madaraka ndio ile. Hii sehemu zingine unazokopa unaleta ujanja ujanja tu. Unaelewa bwana? Unakopa una majukumu yote wengine kuwa nao zaidi kuliko wewe ndio unaitawala katika majukumu yale. Sio tutastahili. Sasa hivi tupo pale na utamwona nani anajua mpira, nani mtu wa mpira na sio mtu wa mpira nani.
Bwana, nashukuru sana.
Tupo pamoja ndugu yangu, wana Simba. Siku inayofika hiyo kama kawaida yetu tusikosekane. Hizi ndio sherehe. Mimi nitakosekana ndugu yangu, utanitafuta mapema, namba yangu si unayo?
Nayo Habibu, nayo kabisa.
Mimi mapema nipo pale ndugu yangu.
Unafurahia
Tena tena kuna raha moja napendaga sana kama kinapigwa kile kigoma cha Kizaramo, mimi ndo napendaga niwage sehemu kama ile pale. Naonaga kama ipo Sebene.
Bwana, shukrani.
Tupo pamoja ndugu yangu.